Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo ndio kumekela hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mama wa mtoto aliyelawitiwa na wanaume zaidi ya watano, huku akijirekodi video kuzungumza kwa uchungu juu ya haya ambayo amemkuta mwanae na kufika mbali zaidi kuzungumza kwamba wamemharibia ndoto za mtoto wake. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kama ni mpenzi mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii, itakuwa ni rahisi sana kunielewa hiki ambacho nimekizungumza. Hii ni baada ya taarifa kusambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii zikionyesha video clip ikimuonesha mtoto ambaye amelawitiwa na zaidi ya wanaume watano, na video hii bana ilivuja tokea juzi na taarifa zimeenea kwa mitandao ya kijamii tokea juzi, jana na leo, na watu wengi sana kuzungumza mambo mengi. Hii ni baada ya mamlaka husika ambayo inasimamia masuala haya bana kulivalia njuga hili swala na kutangaza kusema kwamba wale wote ambao wamehusika juu ya hili tukio watashikwa na jeshi la polisi. Na mpaka siku ya jana bwana kuenea kwa taarifa kwamba jeshi la polisi tayari limeshashikilia watu watano ambao wamehusika na tukio hilo. Sasa maneno yamekuwa mengi sana kwa mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya mama wa mtoto kwa mara ya kwanza kuzungumza kwenye moja interview ambayo amefanya moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania, na kuonekana kwamba amezungumza kwa simanzi sana juu hiki ambacho kimemtokea mtoto wake. Na mama huyu bana kufika mbali zaidi amezungumza kusema kwamba mtoto wake huyu ni mtoto wa kipekee kwa upande wake, lakini pia ameeleza kwamba ni mtoto ambaye babake anaumwa na yupo kitandani hoi hoi. Kwa tukio hili ambalo limetokea kwa mtoto wake, ukweli ni kwamba limemuumiza kweli kweli, na yeye kama mama ana shida ya moyo. Sasa kwa hiki ambacho kimetokea kwa mtoto wake, ukweli kimekuwa kama pigo kwenye familia yake, na kusema kwamba ukweli ni kwamba mtoto wake amedhalilishwa vya kutosha. Hata kama alikuwa na ndoto ya kuwa labda mwalimu, sasa ni kama ndoto yake inaweza katimia juu ya haya ambayo yamemtokea mtoto wake. Na amefika mbali zaidi mama wa mtoto kusema kwamba anaona aibu juu ya hiki na juu ya kwamba sura yake ataiweka wapi. Ni kauli ambayo amezungumza mama wa mtoto kwa uchungu sana juu ya haya ambayo amekuwa akiendelea kutrend, na baadhi ya watu bana kumpa maneno ya faraja mama wa mtoto na kusema kwamba yatapita tu, kwa maana kwamba ni matukio ambayo huwa yanatokea kwa muda alafu baadaye yanapotea. Sasa baada ya mama wa mtoto kuzungumza hayo bana, baadhi ya watu wa karibu wa huyu mama amezungumza kusema kwamba mtoto huyu bana, ukweli ni kwamba haya ambayo ameyapitia yamekuwa ni makubwa zaidi. Labda tu nikusogezee kitu ambacho kimetokea ambacho kusababisha huyu mtoto bwana kuingia kwenye hili tatizo bila yeye kukusudia. Labda nikusogezee tu mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, huenda haukupata wasaa kuelewa hii story imetokana na nini na huyu binti kimemkuta kitu gani. Sasa inaripotiwa na kueleza kwamba chanzo cha huu mkasa bwana ilikuwa ni kwamba bibie alikuwa na mume wake ambaye alikuwa akitoka naye kimahusiano na ilikuwa ni kama mume na mke. Sasa huyu binti bwana amekuwa akiingilia mahusiano ya watu kutoka na huyu mwanaume ambaye amedaiwa kwamba ni polisi, na huyu binti bwana alikuwa akitoka na huyu mwanaume kwa muda mrefu sana, na huyu bibi alikuwa akitengeneza mazingira ya kumuonya huyu binti kila siku juu ya kutoka na mumewe, lakini huyu binti akawa kama amsikii huyu bibi. Ndipo hapo ambapo alitengeneza mazingira ya kumkodia wahuni, ambapo alimtengenezea mazingira ya kuanza kutengeneza kufanya hii tukio ambalo wamelifanya na kuanza kuja viral kwa mitandao ya kijamii baada ya kurekodi video clip na kuanza kuisambaza kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa baadhi ya wadau mbalimbali waliweza kuinasa hii video na kuanza kuivujisha zaidi na watu kuanza kuelewa kwamba hiki ambacho kimetokea, na watu kuanza kutengeneza mazingira ya kusema kwamba huyu binti haya ambaye amemkuta ni mambo makubwa sana, lakini pia huyu mama ambaye ameandaa hili tukio kumfanyia huyu binti kwa haya ambayo ametokea, ukweli ni kwamba anastahili kupata adhabu, kwa sababu ilibidi amzungumzie mume wake juu ya haya ambayo anaendelea, kwa sababu wanasema kwamba hakuna mwanamke ambaye anaweza kumtongoza mwanaume. Ukiangalia huyu binti ni mdogo sana, kwa hiyo huyu mama angeweza kuongea na mume wake na huyu mume wake ndio mwenye makosa, kwa sababu yeye ndiye alimtongoza huyu binti mdogo mpaka kumsababisha mambo kama haya. Kwa maana kwamba wadau wengi wamezungumza kusema kwamba huyu mama bwana ilibidi adili na mume wake kutengeneza mazingira ya kumkodia wauni. Haya ambayo amemfanyia huyu binti wangemfanyia mume wake kuliko kumfanyia huyu binti ambaye hana kosa lolote. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikizungumzwa na baadhi ya wadau mbalimbali juu hiki ambacho kinaendelea kumuhusu huyu mtoto, wengi wakimsupport mama yake na kusema kwamba ukweli ni kwamba huyu mama hivi sasa anapitia mambo mazito, lakini pia huyu binti naye anapitia mambo mazito. Lakini mpaka hivi sasa bwana, hakuna anayeelewa huyu binti yuko wapi na wala hakuna chochote ambacho kinaeleza huyu binti wapi alipotokea. Hizi video bwana zivuje Kana kwamba huyu binti akiomba msamaha kwa uchungu zaidi juu ya haya ambayo amemtokea. Ukweli ni kwamba kitu ambacho kimefanyika na Watanzania wetu kwa hiki ambacho wamekifanya, wanastahili kupewa adhabu kali sana kama kweli wameshikiliwa, japokuwa kumekuwa kuna taarifa ambazo zinaeleza kwamba tayari wameshikiliwa na mamlaka husika juu hiki ambacho kinaendelea, waweze kujibu mashtaka na kuweza kupewa kifungo juu hiki ambacho kimetokea. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii juu ya hili tukio. Na nini cha kuzungumza juu haya ambayo yametokea, lakini pia una nini cha kuzungumza juu ya mama mzazi baada ya kuongea kwa uchungu juu ya hili tukio ambalo limemkuta mtoto wake? Mdrop ya comment hapo chini juu ya hiki ambacho nimekusogezea. I hope mmeenjoy tufikia fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo update nyingine kali ambako na trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusala nasi kwa kubonyeza neno la subscribe, pia anza notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Kama nilivyokuambia hapo, unaweza kaacha comment hapo chini ya kutoa neno la faraja kwa huyu mama juu ya hiki kipindi kigumu ambacho anapitia hivi sasa baada ya mtoto wake kulawitiwa na kudhalilishwa kwa mitandao ya kijamii. Vile vile baada ya kudrop ya comment kama nilivyokuambia hapo, tutapita na next video. I hope enjoy kama nilivyokuambia hapo. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.